Wewe na rafiki yako Bill ni wanamuziki mashuhuri katika ufalme, lakini huenda si werevu sana. Wimbo mlioimba kwenye tamasha usiku uliopita ulimdhalilisha mfalme, na sasa muda wenu unayoyoma. Kabla ya kuuliwa, mnakujiwa na binti mfalme ambaye kwa bahati nzuri ni shabiki wenu mkubwa. Anakupa mfuko mdogo wenye dice mbili za kimiujiza zenye pande sita zinazoweza kukupeleka kokote utakako. Hujui kabisa jinsi inaweza kuwasaidia, lakini unamshukuru tu. Giza linapowafunika, ghafla mnajipata mmesimama ndani ya pango la kina kirefu na giza, mbele ya kiumbe aliyejifunika kwa joho refu. Inabainika kuwa Kifo ni mtaalamu wa hali ya juu wa muziki bora kabisa. Ameamua kukupa nafasi ya kuepuka hatima yako kwa kumshinda kwenye mchezo unaopenda zaidi, nyoka wa ukubwa wa maisha na ngazi. Pango lina vyumba 100 vilivyounganishwa na vinjia na vilevile nyoka na ngazi. Kila zamu, mmoja wenu atarusha dice, kisha aende kwa vyumba vingi. Kumalizia zamu yako chini ya ngazi inamaanisha kwenda juu hadi kileleni, ilhali kuishia kwenye kichwa cha nyoka itafanya ushuke mpaka chini ya mkia wake. Kila mmoja lazima apitie pango hili na kufika mlango wa kutokea kwa mizunguko michache zaidi kumliko Kifo. Kabla hata mjawaza, mwenyeji wenu tayari anarusha dice yake, na ndani ya mizungusho 6 amefika lango la pango. Ni heri kwenda, anasema. Lo, na vilevile mara tu mmoja wenu anapotumia nyoka au ngazi, itatoweka na kutoweza kufikiwa na mwingine. Hujui vile unaweza kupata bahati ushinde, lakini basi unakumbuka dice zako za kimiujiza. Je, unaweza kubaini mfululizo wa mizungusho ambayo itawafikisha nyote wawili mlangoni kwa hatua 5 au chache kila mmoja? Pango lina njia nyingi za mlangoni na ni kawaida kuelekea kwa ngazi ambazo hukuruhusu kupiga hatua kubwa haraka. Kama hii hapa, kwenye zamu ya 2 ungekuwa katika 75, lakini bila nyongeza yoyote ya ngazi. Ungehitaji takriban mizunguko mingine 5 kufika nje, au hii nyingine ngazi 3 zikufikisha 82, lakini baada ya hapo utahitaji mizunguko minne 4 ili kufikia nyoka wa peski katika 88. Kwa kweli, hakuna njia inayoweza kukupeleka kwenye mlango wa nje katika hatua 5 kwa kutumia ngazi pekee. Kwa hivyo hiyo inakuacha wapi? Nyoka. Ni ngumu kufanya hatua ambazo zinakupeleka mbali na lengo lako, lakini nyoka hufungua fursa nyingi za kushangaza. Kwa mfano, ngazi hizi 3 zingekupeleka karibu kabisa na mlango wa kutokea, lakini inachukua mizunguko mingi sana. Hizi mbili, hata hivyo, ni vyumba 5 na 12 tu kutoka kwa mikia ya nyoka mtawalia. Kwa hivyo, unaweza kufanya kazi kinyumenyume kutoka kwa hizo ili kupata njia ya mzunguko wa 5. Kuna zamu mbili za njia za mizunguko 5 ambazo unaweza kupata ukitumia ngazi hizi. Ngazi, nyoka, nyoka, ngazi, mlango na ngazi, ngazi, nyoka, ngazi, mlango. Kwa hivyo ni hayo sawa? Hapana, hizo njia mbili zinashiriki nyoka mmoja na ngazi moja, ambapo kila moja haitatumika tena baada ya yule wa kwanza kwenyu kuteleza na kisha kupanda. Hutapata zamu za mizunguko 5 popote pengine. Kwa hivyo je, mmoja wenu ameangamia? Kuna uwezekano mmoja zaidi wa kutafakari. Ngazi na nyoka zinazopotea zinaweza kuzuia kuendelea kwako, lakini wanaweza pia kukusaidia. Kuna njia mbili kwenda kwa ile ngazi ya 94 ambazo karibu tu zinafanya kazi, isipokuwa kwa nyoka huyu katikati mwa zile ngazi mbili. Ikiwa Bill angechukua nyoka huyo na kwenda naye, unaweza kuipita na kwenda hadi mlangoni kwa zamu 5 tu. Na habari njema, njia yoyote unayochagua, moja ya hizo njia 5 za mzungusho ambazo tumepata hapo awali hufanya hivyo bila kutumia nyoka au ngazi yoyote yako. Unachohitaji ni Bill kutangulia na uendelee na mpango huu. Wewe na Bill wote mnafikia mlango wa pango na kupanda nyuma kwenye uwanja wa umma kwa mshangao wa kila mtu. Kabla ya walinzi kukukamata tena, umefurahisha umati wa watu, mfalme, na wimbo kuhusu mashindano yako ya kifo. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwenye kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu kuanzia historia ya ulimwengu, kulingana na paka, hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.